Bwana wetu Yesu Kristu. Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako kizuri, kipindi kipendelevu La Saveur Divine, ninakusalimu kupitia jina la Bwana na mkombozi wetu Yesu Kristu. Tunakuwa na kipindi kizuri La Saveur Divine inayokutangazia neno la Mungu, habari ya Yesu Kristu. Kwa siku ya leo tuna mada nzuri. Hiyo mada inaongea kuhusu upendo wa Mungu. Tutaongea kuhusu upendo wa Mungu. Tutasoma Biblia katika waraka wa kwanza wa Yohana sura 4 mstari wa 7 hadi 10. Biblia inatuambia, wapendwa, tupendane kwa kuwa mapendo yanatoka kwa Mungu, na kila mtu anayependa anatoka kwa Mungu, naye anajua Mungu. 8 nasema, yeye asiyependa hakujua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Tukiruka haya 10 nasema, haya ndiyo mapendo, si kwamba sisi tulipenda Mungu, lakini yeye alipenda sisi, akatuma mwana wake kuwa dhabihu na kipatanisho kwa dhambi zetu. Amen. Mpendwa msikilizaji, tuna mada nzuri kwa siku ya leo inayosema upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu ni upendo ambao uko tofauti na upendo wa kibinadamu. Upendo wa Mungu uko utofauti na upendo wa kibinadamu. Wanadamu hawawezi kukupenda, hawawezi kukupenda kama vile Mungu yeye anaweza kukupenda. Binadamu hawawezi kukupatia upendo ambayo Mungu anaweza kukupatia, kwa sababu kiasilia Mungu ni upendo na upendo umetoka kwa Mungu. Tukisoma katika hii mshairi ambao tuliosoma, inasema kila mtu anayependa anatoka kwa Mungu. Yaani yule anayependa ana sehemu ya Mungu ndani yake, naye anamjua Mungu. Ukimwona mtu ambaye yeye anakuwa na upendo, anapenda nduguze, anapenda ndugu zake, inamaanisha ya kuwa huyo mtu anakuwa na sehemu ya umungu ndani yake, kwa sababu Biblia inasema Mungu ni pendo. Ndugu yangu, ninakuhakikishia shetani hawezi kuiga kitu ambacho wanaita upendo. Upendo unatoka kwa Mungu. Biblia inatuambia ya kuwa Mungu wetu ni upendo. Kila ambaye anayependa huyo mtu amezaliwa na Mungu. Ningitaka nikuambie aina tatu ya upendo. Kunakuwa upendo kati ya mume na mke. Wataalamu wanaita hiyo upendo wanaita eros. Hiyo upendo inakuwa na shuti ili iwe ipate kustahimili, ili ipate kusimama. Bila hiyo shuti, hiyo upendo inaanguka na inaisha. Leo utaweza kuwa wewe na mume wako mmeambiana tumependana, lakini siku moja watawakuta kwenye court, munaenda kuandikisha divorce. Yule ambaye anaweza kukupenda vya kweli ni Yesu Kristo wa Nazareti. Upendo wake hauna mwisho. Upendo wa mume na mke utaweza kuisha, lakini upendo wa Mungu kwako hauwezi kuisha.
Aina ya pili ya upendo ni upendo kati marafiki wawili, yaani wanaita philos. Utaweza kuwa na rafiki ambayo unampenda sana, na huyo rafiki kesho atageuka adui yako. Utakuwa umempenda naye anakupenda, kesho huyo rafiki anageuka adui yako. Hiyo upendo yataweza kudumu na yataweza fika mwisho wake. Upendo kati ya marafiki wawili. Kunakuwa upendo ya tatu ambao wanaita agape, yaani upendo wa Mungu. Hiyo upendo ni upendo ambayo haina shurti, haiangalii sura, haiangalie kabila, haiangalie lugha na haiangalie rangi ya mwili. Wakati unapendwa na huo upendo wa agape, hawataangalia ukoo gani umetoka, hawataangalia jamii gani umetoka, hawataangalia kabila gani umetoka. Hiyo wanaita upendo wa agape, upendo uliofanya Mungu atutafute katika dhambi, hata Mungu akatoa mwana wake wa pekee mpendwa kama kafara, afe kifo cha aibu, ili wewe na mimi tupate kuokolewa na sisi tupate kuitwa wana wa Mungu, mimi na wewe. Hiyo ni upendo wanaita agape. Iko kama wanatafuta kukuua, wanatafuta kukupiga wewe masasi, kuna kuja mtu anasema, tafadhali msiue huyu mtu, nimetia mtoto wangu ambaye ninampenda, mumuue huyu mtu, mpatie uzima. Haleluya, haleluya. Ni upendo ambayo Yesu Mungu alifanya kwetu mimi na wewe. Akakamata mwana wake mpendwa. Mimi na wewe tulikuwa tunaelekea mauti, tulikuwa tunaelekea kifo, tulikuwa tunaelekea hukumu. Akakamata mwana wake mpenzi, akasema ni sherti huyu afe ili ndugu yangu fulani, ndugu yangu Pepe apate kuishi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Wakati tunaanza kutafakari kwa ajili ya hiyo upendo, ni upendo ambao hatujawahi kuelewa. Mtu amemtoa mwana wake awe kafara ili apate kutolewa, ili sisi tupate kuitwa wana wa Mungu. Ni upendo wa namna gani kama huu? Ukisoma Wakorinto wa kwanza 13:4 mpaka 8, ni hiyo upendo ambayo Mungu anataka na sisi tupende ndugu zetu. Ni hiyo upendo ambao unaovumilia. Ni hiyo upendo ambayo yanayotupatia upole. Ni hiyo upendo ambayo hayajisifu. Ni hiyo upendo ambayo hayana wivu, hayakosi kuwa na adabu, hayakasiriki mbio, hayahesabu mabaya, yanafurahi pamoja na kweli. Ni upendo ambayo Mungu anataka udumu ndani yetu, upendo wa agape, upendo ambayo Mungu alitupenda, na huo upendo unakuwa upendo wa milele. Mume wako ataweza kukupenda, kesho anakuchukia. Rafiki yako ataweza kukupenda, kesho anakuchukia. Lakini acha nikuhakikishie ya kuwa upendo ambayo Mungu aliyokupenda wewe ni upendo wa milele. Na ninakuhakikishia ya kuwa Mungu anakupenda. Ingawaje unapitia vigumu, ingawaje unapitia mambo makubwa, ninakuhakikishia na Roho Mtakatifu aendelee kukuhakikishia Kama Mungu anakupenda. Basi tutaomba Mungu. Tunasema asante Mungu kwa kutusaidia tuende tutafakari maneno yako kuhusu upendo wako. Tunajua ya kuwa wewe umetupenda na ukamtoa mwana wako kwa ajili yetu. Hakuna upendo tena kama huu. Tunasema jina lako libarikiwe. Endelea kutusaidia tuendelee kutafakari kuhusu upendo wako kwa jina la Yesu Kristo. Amen.